Oh, taxi zitolewe.
Sawa.
Sawa, Yesu, maybe unaweza tueleza kidogo hali imekuwa vipi huko ndani?
Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, mkubwa County Commander kuniita ili niingie katika eneo hili ili nikaweze kuhojiwa ama kuchunguzwa. Na kuchunguzwa si mbaya, wanahabari, ama kuhojiwa si mbaya. Nimeketi na wakubwa vizuri, tumeongea nao vizuri na sichaona jambo lolote ambalo huenda watu wengine wanaposikia kule nje wataanza kubadilisha maneno, lakini nimeongea na county commander vizuri na wakubwa wengine wote nimeongea nao vizuri, na hata kesho pia nitarejea mahali hapa ili kuna jambo ambalo mkubwa ameniambia county commander nirejee ili tukaweze kuongea na tukaweze kukamilisha. Na ombi langu ni kwamba sheria hutokana na Mungu. Wengi wanaweza fikiria wakati nimeingia katika makao haya ya polisi kwa county commander wawe na misemo tofauti, maana wanadamu mara nyingi hupatilisha maneno. Lakini mimi furaha yangu ni kwamba ni kutenda yaliyo mema machoni pa wananchi na machoni pa Mungu, jinsi nilivyotumwa na Mungu, ili mapenzi ya Mungu yatendeke hapa duniani kama mbinguni. Na ni jambo tu la Mwalimu Yesu kwa ajili ya kupura nafaka kwenye uwanja wa kuburia, ili yala ambayo ni makapi, ufalme wa kisa ambao unaweza chiingisa ndani mwa wanadamu na watende unyama kama ule unyama wa Shakahola ambao ulitendeka. Ni kinyume, maana sheria ya Mungu inasema usiue katika amri 10. Sheria ya nchi pia inasema usiue. Na pia ukisoma vitabu katika Methali vinasema ya kwamba mpe mwanao elimu. Yesu huwa anafundisha. Tuko hapa na hao manabii, huyu ana watoto wawili ni walimu wa sekondari. Pia tuko na nabii Kate ako pia na kijana ni mwalimu wa sekondari. Tuko na mzee wake ni injinia anachenga makorofa. Hata siku moja nilitembea hapa 2011 akanionyesha korofa alikuwa anachenga. Na pia hospitali huwa tunaenda, ila tu wanadamu hata area yenye natoka wanapoona maafisa hata wakiingia kwa boma wana roho tu, hawataki niwe mahali pale. Na nashukuru Mungu maana mahali pale penye huwa mnaingia nilisaliwa tu hapo hapo. Maana mara nyingi wanasema ya kwamba huyu mtu astahili kukaa hapa. Nami nasema hivi, majengo haya ya duniani ambayo ni madhehebu yamewekwa nembo King Jesus ni mfalme Yesu, wanaputia ndani. Kenya Christ, Yesu wa Kenya, pia watu wanaingia ndani wakiaputu. Jehovah Witness, mashahidi wa Yesu, pia watu wanaingia ndani wakiaputu. Nami pia nikapewa nembo ya Yesu wa Tongaren na Baba Mungu kwa ajili ya kuhubiri hii Injili. Na hii Injili mara nyingi wakati nimehubiri, naona ya kwamba ni baadhi ya sehemu moja ya kutoa watu katika matendo maovu, jinsi sheria ya nchi ilivyo. Maana katika hema langu sichaona hata mwenye anakunywa pombe pekee. Katika hema hilo kuna sheria hata ya kufunja nyumba ya mwingine ni hatia. Maana Ama mtu ama madada ama mtu mwenye ako katika ndoa atoke nje, ataitwa na mwalimu Yesu na ataambiwa, maana kuna maandiko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 2 nasema, na mwana haramu yeyote wala msaa wake mpaka kisasi cha 10 hawaruhusiwi katika kusanyiko la watu wa Mwenyezi Mungu. Sasa huwa anajaribu kuelimisha watu, kuwaleta katika laini ili watoke katika dhambi. Na pia nafundisha watu wasiwe walevi, wasiwe wanywaji wa vileo, watu wasiwe washarati, ndoa na iheshimiwe, malasi na iheshimiwe. Pia kuna jambo mkubwa ambalo ningependa kunena, jambo limezungumziwa, Yesu ako na wanawake wengi. Ukisoma maandiko matakatifu kitabu cha Isaya 53 kuanzia penyewe hadi 10 inazungumzia Yesu, na mstari wa 10 unazungumza ya kwamba Yesu atakuwa na wasawa pia. Ufunuo 21 mstari wa 9, Yohana akiwa katika kisima cha Patmo akafunuliwa njozi yake Baba Mungu, na malaika akamuonyesha mkewe mwana kondoo. Hawakusema wakewe, mkewe. Sasa ikawa ni kazi yake Baba Mungu, nami naongozwa tu na Mungu. Wengi huniuliza mpangilio, huwa napanga namna gani hapa ndani. Pia nikajaliwa na Mungu siri ya kwamba niwe na wasawa wa Yakobo, wapewe majina ya wasawa wa Yakobo, niketi nao. Na pia hao kwa wasawa wa Yakobo kuna jambo ambalo Mungu anatekeleza, na hawa manabii wasawa wa Yakobo huwa nawaona mimi, wanaweza shuka mchana hata wakanena nami. Haya, kwa ndoto pia huwa nashukuru hawa manabii. Siku moja Nabii Lawa akaniambia kiroho, aliona kwa ndoto, akaona mwili wa utukufu unatembea mbinguni na manabii wa mbinguni chini, mwili wa mbinguni uko na vazi lenye niko nalo chini niko nalo na manabii. Sasa wakawa wanafanana tu, nikasema una heri kufunuliwa hiyo siri, maana unajaliwa na Mungu. Sasa nashukuru,
Yesu, wakati ulikuwa mule ndani, labda maafisa wa polisi walikueleza wamekuitia nini, jambo gani haswa lilikuleta huko?
asante. Jambo ambalo limenileta huku natumai ya kwamba wapendwa, mmesikia mambo ya Shakahola jinsi imetendeka, na pia imekuwa ya kwamba makanisa yachunguzwe iwapo kuna tosari na hatia yoyote kwa wale watendao waendeshao ipata kinyume cha sheria ama itikati ambayo ni kinyume na maandiko matakatifu, ni wachunguzwe na wachukuliwe hatua. Jambo la kwanza ambalo nimechunguzwa na mkubwa county commander, amechunguza iwapo watoto wanaenda shule ama hawasomi. Na wakati amechunguza, nimesema watoto wangu, kijana ako kule Kiambu College, msichana nashukuru Mheshimiwa Chikati alikuwa amefanya last year mwezi wa 4 na akapita. Mheshimiwa amekuja nyumbani juzi, nikaongea naye akanichukuliwa. Huyo msichana anaitwa Diana Faraja, jina la utumishi anaitwa Enoka, anaenda Kitale, waliniambia Jumatatu wenyewe wanampeleka college. Sasa watoto wanasoma, hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo nimeongea na wakubwa, wameniuliza ya kwamba hospitali huwa mnaenda? Nikasema hospitali huwa tunaenda, maana ni baadhi ya maandiko nalisoma vitabu vya katikati. Kuna andiko mahali likasema kitabu cha Sira ya kwamba mpe daktari heshima yako yote, maana kipawa alicho nacho ametoa kwa Mungu, na mchanganyiko wa madawa hiyo yote inatokana na Mungu, naye daktari anatibu na Mungu anaponya. Sasa hospitali pia huwa tunaenda. Jambo ambalo ni la tatu, wameuliza iwapo kanisa la Yesu kuna uvutaji wa vilewesho. Hiyo havipo. Hata wanahabari wenye tumekutana nanyi huko mumeona ya kwamba hapo uvutaji wa sigara, watu wangu wenye wanaingia hapo, sijawahi ona mtu akivuta hata sigara. Ama mimi mwenyewe mara nyingi huwa naulizwa maswali ya kwamba Yesu, ama umewahi tumia bangi? Sijawahi tumia hata sigara peke yake sijawahi tumia. Jambo la nne ambalo nimeulizwa ni kwamba iwapo, jambo la nne, unajikimu aje kimaisha? Hilo jambo pia nikasema ya kwamba baba wangu ambao, maana nimefanyika kwa mapenzi ya Mungu, Ingelikuwa ni mapenzi ya kidunia singeliweza, bali ni mapenzi yake Papa Mungu. Nilikuwa na wasasi wangu, mzee alikuwa wa mwile, mzee alikuwa anaitwa Francis Miyu, mama alikuwa anaitwa Cecilia Nafula, mzee alikuwa Omukimwei Omutolometi Mulango, Bakimwei Batolometi, na mama alikuwa Munang'anda, na huo ni Mlango kilani yenye wanatoka ndani. Sasa walikuwa na shamba, nikachaliwa, nikakawia shamba, nikapewa eka 7, huwa nalima. Na wakati kujikimu kwa maisha pia niko na ng'ombe mmoja hapo kwa boma. Niliona wanahabari wengine wakasema huyu ndiye ng'ombe wa Yesu, mwalimu Yesu wa Tongaren. Walikuwa wanaonyesha pia. Nikasema ya kwamba kuna hali nikiwa katika ipata za Jumamosi, wale ambao huwa mnakuja huko, kunako wenye wamekuja kina Jesse. Mumeona niko tuna kakinda hapo aka nusu korokoro, na tukiwa na wimbo wa sadaka Jumamosi wanatoa, na hata sadaka yenyewe haifiki 1000. Haya, Jumapili, maana kazi yangu ni kuhubiri Injili, kutahiri mioyo, na kama nimebarikiwako na kitu kidogo nafundisha hata fungu la 10. Wapo wanajaliwa na fungu la 10 wanaweza toa. Ama vile tumekuja huku hivi, nilinena Jumamosi kwa kanisa nikasema kila mtu atoweke shilingi tu 50 kama umejaliwa, ama ukiwa hata na tati, wakachanga wakatupea na tukaingia huku. Alafu jambo la mwisho pia ambalo mkubwa ameulisia neno kibali, na nikasema ya kwamba nimeongea na anaitwa mheshimiwa mkubwa TC huko, tumeongea na chief ya, wakati nimekuwa Jumatatu na MP pia wakasema watanisaidia, wanaenda kunisaidia. Sasa hayo ndio baadhi ya mambo nimeambiwa. Na jambo la mwisho ni kwamba wanahabari, sitahofia kuongea hili. Wengi wananiambia mkubwa county commander ya kwamba wanahabari, unajua wewe umefanya umetajirika sana. Lakini hata wakija huko nyumbani hawanipeko hata sota, wacha niseme wasikie. Hata shilingi tu 1000 mpewe Yesu akunywe sota ni ngumu sana. Lakini nasikia tu watu wakisema ya kwamba hey, na mbona hawakupei kitu hata kitoko, mnakaa tu. Hilo jambo liko wenye huwa mnakuja huko, hiyo jambo liko. Sasa hiyo mambo yapo, lakini huwa siangalie hayo. Maana hii kazi wakati niliipokea haikuja tu kwa njia ya rahisi. Wengi waliniita mimi ni mwenda wazimu, mimi ni mgonjwa, na kweli nakubali. Maana wakati nilikutana tu na afya na uzima, nilijikuta ninahubiri Injili. Asante.
Yesu, nina swali moja ukitamatisha. Jina lako ambalo liko kwa kitambulisho ni jina gani?
Asante. Umesema vizuri. Jina ambalo liko kwa kitambulisho tumeongea na county commander ni jina ambalo ni Eliud Wekesa Simiyu. Hiyo ndio jina liko kwa kitambulisho, na mara nyingi mkija nyumbani wanaambia ulisaa hawa watu wa area pia mjue, waambie vile nilianza kazi. Wenye maana waliona, walijua huyu mtu hata ni kama anatembea kwa dunia ingine yenye si kawaida. Asante.
Kwa hivyo jina la Yesu wa Tongaren ni jina la utani tu.
Si Mungu alinipa, si utani. Si utani. Hilo jina nimepewa na Mungu mwenyewe. Na Mungu akaniambia hivi, watangazaji nimekuja nyumbani. Baba wa mbinguni aliniambia, mwanangu Yesu utukuzwe duniani kwa miaka 77. Na huwa kazi ya Mungu yenye nafanya hivi nikitanganya ni kinyume na sheria, na sheria ni kweli na amina. Sasa ninanena yale ambayo mzee ameniambia. Nikamaliza miaka 5, nikaona mtambo hapa angani umesimama juu, wameandikako Worldwide Liberation from 1981 to 2058. Tulipofanya hesabu, kuna nabii mmoja alijaliwa jina Nabii Yakobo. Akaenda wiki moja na akarudi akasema, Mwalimu Yesu, si hiyo ni miaka sasa 77 yenye uliambiwa? Na huo mtambo ulikuwa umesimama angani. Wakaniambia hivyo na Mungu.
Aya, asante sana.
Asante.
Wacha tuulize swali la mwisho.